Na pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake anazofanya katika kuinua michezo nchini kwetu, na nimwombe Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa iliyofanywa na Simba. Mimi ni mwana Yanga, lakini kwa kazi kubwa iliyofanywa na Simba wanastahili na wao kupewa ndege ili waende kwenye fainali huko Morocco. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimewaona viongozi wa bodi ya ligi na nimemwona rais wa TFF, nampongeza sana, lakini nimemwona rais mstaafu Bwana Tenga. Mheshimiwa, nadhani Bwana Tenga ni mtu wa kuigwa sana kwenye tasnia ya michezo. Ni kiongozi ambaye kwa kweli alifanya kazi yake vizuri na akastaafu na bado wanamtumia, lakini ni mtu anayeheshimika sana kwenye tasnia ya michezo. Sasa nadhani na wale mlioko kwenye madaraka muige mfano wa jinsi gani Mzee Tenga aliongoza michezo yetu hapa Tanzania. Vinginevyo mtamaliza vipindi vyenu halafu mtakuwa maoyaoya huko mtaani, hamueleweki na hamuheshimiki kwa kazi mlizozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuuliza kaka yangu Kabudi, Mheshimiwa Waziri, na nilikuona kutokana na mgogoro uliopo kwenye timu zetu hizi kubwa mbili, nilikuona ulitoka saa 4 usiku kwenye kikao, lakini baada ya kutoka mle sha mpaka leo hatujajua kilichotokea kule. Natanguliza maneno haya ili uyajue, nitashika shilingi leo. Mpira wa Simba na Yanga, timu ya Simba na Yanga kwenye nchi hii ndio burudani pekee iliyobaki kwa watu wote. Sasa mnatambua kabisa iko migogoro, lakini hata kwenye taarifa yako Mheshimiwa Kabudi sijaona mahala ambapo unataja, ikiwa rais mwenyewe anafadhili mpaka anatoa hela zake mfukoni kuwapa vijana hamasa, halafu mnaona huu mchezo tuendelee kusikia tu ngonjera za huyu na huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namtangulizia kabisa shilingi mzee Kabudi, naondoka nayo. Kama hutakuja na taarifa sahihi, ulichokisikia kieleze. Hili ndio bunge la wananchi. Hatuwezi kuwa tunasikia mitandaoni na wewe mwenzetu uliyeteuliwa kwenda kutuwakilisha umesikia sirini, halafu unaleta taarifa tukupitishie bajeti, tunaacha kuelewa kinachoendelea. Sisi tukirudi huko majimboni kwetu, na sisi tuwe tena watu wa mitandao. Leo kama hutatoa taarifa sahihi na kushikia shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niamini Simba hawana makosa, Yanga hawana makosa, lakini kinachoendelea, nani anayetakiwa kutueleza taarifa sahihi? Tunaona kama michezo tu eh? Kama kesi imeenda kasi, imerudi kasi, imekuja huku, kabla mlalamikaji hujamsikiliza unatangaza mechi, anacheza bodi ya ligi, inacheza Yanga. Sasa nataka kujua Mheshimiwa Kabudi, wewe ulienda ulisikiliza pande zote mbili, Simba na Yanga. Sitaki kusema Yanga ina makosa.